Ngai gwĩtarĩ hinya, mathĩna moka ngoro ĩkaritũhĩrwo, kwĩhe hinya ngweterere ngirĩte niĩ ũke waranĩrie na niĩ.
We pray so that we may read the word of God and share the word of God. Baba, katika jina la Yesu twasema ni asante mfalme wa milele jioni ya leo. Tunaomba Bwana ukatunenee, Roho Mtakatifu kanitumie kama chombo chako mfalme wa milele. Ninaomba Bwana ukanenee mioyo ya watu wengi, maana Bwana umeniita kwa na makusudi mfalme, ili Bwana tukamwage mkate mbele zako mfalme, ili tukaweze kubarikiwa neno lako mtakatifu. Maana ulituambia kwamba mkate ndio mkate wetu, tunapokula tutazidi kushiba katika kiroho, katika jina la Yesu. Ni asante maana utalitumia kama chombo chako na Roho Mtakatifu akanitawale. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. We say amen. Bwana asifiwe. I need to share the word of God shortly. Nataka tunene kuhusu where there is unity, there is victory. Where there is unity, there is victory. Nataka tusome kitabu Kutoka 17:8-16. Exodus 17 verse 8 until 16. And I'll read the word of God. The Amalekites came and attacked the Israelites at Rephidim. Moses said to Joshua, "Choose some of our men and go out to fight the Amalekites. Tomorrow I will stand on top of the hill with the staff of God in my hands." So Joshua fought the Amalekites as Moses had ordered. And Moses, Aaron, and Hur went to the top of the hill. As long as Moses held up his hands, the Israelites were winning. But wherever he lowered his hands, the Amalekites were winning. When the Moses' hands grew tired, they took a stone and put it under him and sat on it. Aaron and Hur held his hands up, one on one side, one on the other, so that his hands remained steady till sunset. So Joshua overcame the Amalekite army with the sword. Then the Lord said to Moses, "Write this on the scroll as something to be remembered, and make sure that Joshua hears it, because I will completely blow out the name of Amalek from under heaven." Moses built an altar and called it, "The Lord is my banner." 16. He said, because hands were lifted up against the throne of the Lord, the Lord will be at war against the Amalekites from generation to generation. Bwana asifiwe. We know this, word tunajua vizuri wakati Joshua alienda kupigana na Amalekites, na wakati alienda katika vita, Moses aliambia Joshua achukue vijana au all the men to go and fight. And the Bible says the time Joshua alienda katika vita, naye Musa wakiwa na Aaron na wakiwa na Hur walienda pale mlimani na wakaenda pale kuita jina la Mungu, ili naye Joshua naye akachukua the sword akaenda to fight the Amalekites. Bwana asifiwe. Na wakati Joshua alipoenda, wakati Musa alifika pale mlimani akainua mkono wake juu, naye Aaron na Hur wakaona Moses wakati alikuwa anachukua mikono yake juu, wakati alikuwa anaishiwa na nguvu, wakati mikono yake ilikuwa inateremka, naye Yoshua alikuwa anashindwa katika vitani. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Lakini wakati Aaron aliona Musa mikono yake imechoka, walichukua jiwe wakaweka chini na wakamkalisha chini mahali pale, naye Aaron na Hur wakachukua kila mtu mkono wake, wakashika kila mtu mkono wake. Maana Musa wakati alikuwa anaishiwa na nguvu, mikono yake inateremka, naye Yoshua alikuwa anashindwa katika vitani. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kama vile tumesema, where there is unity, there is victory. Praise the Lord. Wakati Musa kama angeenda peke yake pale mlimani.
Ainue mikono yake na isiwe na nguvu kwa peke yake, Yoshua au wana wa Israeli wangeshindwa katika vitani. Bwana asifiwe. So we need the unity in the body of Christ. We need each other so that we can see the victory. Praise the Lord. You cannot fight alone. We need each other. Like the Bible says that all believers, we are one. We are united. But you're supposed to act to that oneness so that we can achieve the victory. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati hakuna unity, unaona kuna kushindwa, vita. Wakati unapoenda katika vitani, unaona unaanza kushindwa maana uko peke yako. Bwana asifiwe. Lakini wakati tumeshikana mmoja na yule mwingine, kama wakati huu Kenya vile mambo yale tunapitia siku ya leo, na ni kama inaenda katika duniani mzima, kama Uhuru angesimama peke yake angeshindwa. Kama madaktari wangesimama peke yao kupigana hii vita wangeshindwa. Lakini tuko na watumishi wa Mungu, tuko na wale waombezi, tuko na viongozi wale wengine wanakaa chini, wanatengeneza njia pasipo na njia. Wanaanza kuwa na maono, wanaanza kuwa na ideas vile tunaweza shikana mikono. Bwana asifiwe. So we need unity, and where there is unity there is victory. Praise Jesus. Bwana asifiwe. Unajua mambo shetani, wakati unaenda peke yako, wakati hauna imani, wakati hauna Mungu ndani yako, ukiwa peke yako utashindwa katika vitani. Bwana asifiwe. Hata katika jamii, ukiona bibi akienda peke yake, yeye ndiye anatengeneza boma, yeye ndiye ako kila kitu, naye mwanaume naye amejiondoa mme, unaona nyumba inaanza kufilisika, maana there is no unity. Praise the Lord. But where the husband and wife are together and they fight every battle, they win. Praise the Lord. Maana wameshikana vizuri na wanaendelea vizuri. Bwana asifiwe. Hata siku ya leo kanisani, kama tungekuwa tu na mtu mmoja, kanisa haingeitwa kanisa. Bwana asifiwe. Maana tunahitaji watu wa kuimba, tunahitaji waombezi, tunahitaji usher, tunahitaji mchungaji. So we need each one another so that we can fight this battle and win. Because our aim is to win this battle. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yoshua wakati alienda katika vitani, wakati Musa alikuwa anainua mikono yake juu, naye Yoshua na yeye na wale vijana walikuwa wameenda na wale waume walikuwa wanaenda wanashinda vita. Na Biblia inasema wakati Musa mikono yake ilikuwa inaishiwa na nguvu, nao Yoshua alikuwa anashindwa katika vitani. Praise the Lord. There is power in unity. There is restoration in unity. Bwana asifiwe. There is revival in unity. If we can stand firm and work together as one nation, as one church, we can go far than going alone. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Na wakati tuliokoka na tukaamini Mungu ni Mungu na ni Mwokozi katika maisha yetu. There is something Yesu wakati alipaa juu aliachia wanafunzi wake, aliwaachia Roho Mtakatifu, maana alijua ya kwamba hawezi kaa peke yao, hawezi shinda wakiwa peke yao. Bwana asifiwe. Na wale wanafunzi wakati Yesu alipaa mbinguni akateremsha nguvu za Roho Mtakatifu. Biblia inasema walijazwa na Roho Mtakatifu, hata wale walikuwa nje wakaanza kunung'unika wakisema, kwani hawa wamekunywa pombe? Maana wanaanza kuongea na language nyingine, hawashiki vile inaendelea. Bwana asifiwe. Yesu alijua siri, kwa sababu alijua hawezi enda peke yao katika hii vita ya wokovu. Hatuwezi andamana wewe peke yako. You need the Holy Spirit. We need the word of God so that we can move. Praise the Lord. Biblia inasema ya kwamba neno ndio taa letu. Wakati tunasoma neno na kuliamini and to meditate that word, we get that chance, that strength to move on. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Maana wakati umemulikiwa na neno la Bwana, hakuna utaona vita ikikuja, utaona adui akikuja.
Asifiwe. Lakini wakati uko katika gizani, huwezi ona adui anapokuja. But the time we read the word of God and we meditate and we believe in those scriptures, we can have light. Tunapata mwangaza. Bwana asifiwe. Praise the Lord. So we cannot walk alone. There is power in unity. Maana there is victory each and every battle. Praise the Lord. Hata kama uko kijana, hujaolewa, hujaoana, God gave you the Holy Spirit to be always together with you. Praise the Lord. And the Bible says that the word of God, it will give you light wherever you go. Wakati unafanya kazi, Roho Mtakatifu na neno la Mungu linakuangazia. Bwana asifiwe. So there is power and there is strength when there is unity. Bwana asifiwe. Wakati tumeona, wakati Musa, kwa sababu ile wakati alikuwa anaishiwa na nguvu mikononi mwake, naye Harun hawa wakati walichukua mikono yake, alikuwa ameishiwa na nguvu. But the time there is somebody to support you in the other hand, the strength comes. Praise the Lord. Nguvu zingine zinakuja, kuna urejesho wa nguvu. Bwana asifiwe. Wakati unaona umeishiwa, there is power in unity. Wakati nasikia moyo wangu umeenda chini, ninaambia mwenzangu anayeniombea, nishikilie katika maombi. Nchi yetu Uhuru alisema tunahitaji maombi. Kule Amerika walisema tunahitaji maombi, maana hawawezi tembea peke yao. Praise the Lord. So wakati wawili wameandamana, watatu wameandamana, there is power in unity and to work together. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Na tumeona Mungu ametamalaki na kwa watu wote dunia kumejulikana ya kwamba Mungu ndiye wa pekee anaweza tuponya, anaweza andamana pamoja nasi. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. At the time there is unity, we are supposed to create this power of faith. Maana wakati Musa na Harun wakati walikaa kando, wakashikilia Musa mikono yake miwili, hapo ndipo waliona, with they had faith, walikuwa na imani ya kwamba wakati wanamuinua mikono, naye Yoshua naye anashinda vita. So they had faith that when they raise up their hands up, that is victory. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba Yoshua akapigana vita na akashinda. Maana kama angeenda peke yake katika vita bila Musa na Harun na angeshindwa. Bwana asifiwe. Na tumeona Biblia ya kwamba imesema ya kwamba wakati Musa alikuwa anainua mikono yake juu, ndipo ushindi ulikuwa unapatikana. Bwana asifiwe. We need each other in church. We need each other in our nation. In our neighborhood we need each other. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Maana wakati umekaa na jirani yako, wengi sana jua hapa tumekuja kuishi mahali hapa, lakini kuna mahali tumetoka nyumbani. Lakini wakati umepata shida ukiwa kwako nyumbani, mtu wa kwanza kukusaidia ni jirani yako. Praise the Lord. You cannot live alone because you need each other. Unaweza kuwa na utajiri mwingi, lakini you need people. Praise the Lord. Unaweza kuwa mgonjwa nyumbani na hakuna mama yako hayuko karibu au ndugu zako hawako karibu, but the jirani, the neighbor who is next to you, if you're in good terms, that person will take you to hospital na atakushughulikia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo si vizuri kukaa peke yako, maana there is power in unity. Praise the Lord. Na wakati umeshikana moja na wawili, safari itakuwa smooth. Maana mwingine akishindwa, mwingine anachukulia, mwingine akishiwa na nguvu, mwingine naye atasimama na asimame kwa ajili yako na safari iendelee. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Na Biblia inasema ya kwamba tunainua mikono yetu juu. The time we raise up our hands, it is a sign of surrender. Praise the Lord. Wakati umeinua mikono yako juu, ni unaonyeshana umenyenyekea. And that time we give God's time to fight this battle. Praise the Lord. The time you lift up your hands, it is a sign of surrendering. Wakati unainua mikono yako unanyenyekea. Naye Mungu naye anakuja Anapata nafasi na naweza kuendelea, anakupigania vita, maana hauko peke yako. Bwana asifiwe. So we need some people who go to the mountain and to cry and to raise their voices and to raise their hands and to call upon the name of the Lord. Maana tunahitaji ushindi. Praise the Lord. Na wakati tumepata ushindi, sisi wote tutasherehekea, maana everybody aliparticipate. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Wacha tuchukue nafasi hii weza kuendelea katika maisha. Bwana asifiwe. So we need each other. As a nation, we need each other. In church, we need each other. In our families, we need each other. Because you cannot walk alone. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Praise Jesus. There is power in unity. There is restoration in unity. There is victory in unity. There is revival in unity. There is love because you are creating love. Praise the Lord. So we can see the love. Tunaona upendo ukiwa mahali pale, maana kama hakuna upendo, watu wawili wanaandamana pamoja, they cannot make it. Praise the Lord. Wakati watu wameshikana, kuna amani mahali pale, kuna upendo mahali pale, na maisha inasonga. Bwana asifiwe. Mungu awabariki na awatende mema katika jina la Yesu. Tuseme amen. Haleluya. Nataka tufunge macho yetu tukaweze kuomba tunapomalizia. Baba wa mbingu, mikono yetu mfalme wa milele, kama vile Musa aliinua mikono yake juu na uwepo wako na nguvu zako zikateremka, naye Yoshua akapigana vita na akashinda katika jina la Yesu. Baba, tusaidie kama sisi wana Kristo. Baba, tusaidie kama wana Kenya, tushikane vizuri, tuweze kuandamana. Tusaidie mfalme wa mbingu kujua siri ya neno lako mfalme. Wakati tuko pamoja, where there is unity there is victory. Baba, katusaidie mtakatifu, tusaidie katika hii maisha Bwana tunayoishi, mfalme wa milele. Ili Mtakatifu akae juu yetu akatuongoza, na neno lako mfalme likatumulikie njia zetu zote mfalme. Tusaidie Bwana, tuinua mikono yetu tukisema ya kwamba wewe ndiye pekee ukatamalaki ndani ya maisha yetu, nchi yetu, hata familia yetu, kanisani mfalme, ukatamalaki katika jina la Yesu. Ni asante maana ni Mungu wetu, tusaidie kuandamana pamoja, maana wakati tuko na umoja, vita yote inayopiganwa kuna ushindi unapatikana mahali pale. Ni asante mfalme wa mbingu, ukasaidia nchi yetu Bwana, ukatupa njia Bwana za kushinda hii janga linaloenea mfalme wa mbingu. Tunajua ya kwamba uko na nguvu na mamlaka ya kusimamisha katika jina la Yesu. Ni asante mfalme wa mbingu, tumeomba hata kuamini. We say amen. We say amen. May God bless you so much.